Mama aliyepiga ripoti kwa maafisa wa polisi katika kituo cha Kathiani, kaunti ya Machakos, kuwa mwanawe amenajisiwa na babu yake pamoja na mjombake amefukuzwa nyumbani. Kulingana na mama huyo, alichukua hatua hiyo baada ya kufika nyumbani na kumpata mwanawe yupo nyumbani amelala kitandani na kulia. Mama wa mtoto huyo alimkagua mwanawe na kufahamu kuwa amenajisiwa. Kulingana na mama mzazi, ameelezea kuwa mwanawe alimwelezea babu yake alimnajisi mara mbili na mara ya tatu mtoto huyo akakataa.
Last year.
Last year mtoto wangu alidrop, mwalimu akaniita shule, akaniuliza ni kwa nini huyu mtoto anaonekana akiwa na shida, anaingia kwa darasa, anaanza kulia. Mimi nikamwambia sijui shida ya mtoto mwenyewe ni nini, lakini anaweza ongea na yeye. Aliniita tena akaniambia ameongea na mtoto, akamwambia shida yake ni kuona babu yake akitusi mama. Na mimi venye aliniambia hivyo, niliambia mwalimu tu aongee na yeye juu mimi hata mimi sijui. Sikuwa najua kama mtoto wangu anaendelea tu na kuthreateniwa juu nikimuuliza hakuwa ananiambia chenye kinaendelea. Sunday ndio nilitoka kanisa nikampata analia na nikamuulizia ni nini, akakosa kuniambia. Sistake akaniambia amempata kwa kitanda akilia. Akili yangu ikakimbia kuniuliza kwani huyu mtoto anaweza kuwa amefanyiwa kitendo kibaya. Nikawaza na nikamuita, nikamwambia nataka kuangalia hizo pati zako za siri nione kama ziko sawa ama unaweza kuwa umekaa bila kuoga ukachomeka. Mtoto aliniambia ni sawa mama. Venye nilimwangalia niliona haziko sawa, ni kama zimetumiwa. Nikamuuliza nani anaweza kuwa ametumia, akaniambia hakuna. Wakati aliniambia hakuna, nikaita sistake, nikamwangalia, nikapata ako sawa na nikamuita, nikamuonyesha mtoto ambaye hajawahi tumika anafaa kukua hivi. Nikamwambia aniambie ukweli na asiponiambia ukweli nitamchapa na nimchukulie kamba nimhang kwa mti. Akaniambia mum, nikikwambia ukweli utanichapa. Nikamwambia hapana, niambie ukweli. Aliniambia mum, nataka kukwambia na usinichape. Nikamwambia niambie. Akaniambia babu aliniambia nikuje anionyeshe mahali huwa panadungwa anidunge. Na venye tulienda juu alikuwa amenibuyia sweet, alienda akanifanyia hiyo tabia mbaya. Mara ya pili akarudia tu kuninunulia sweet na akanifanyia hiyo mambo mbaya. Mara ya tatu nilikataa, akaniuliza ni kwa nini unakataa na hiyo kitu na haipikangwi. Nikakataa mimi. Babu alinitusi na akanyamaza. Kutoka akaacha. Kutoka mwezi wa tatu anko yangu akakuwa akiniita kwa nyumba yake, ananishika, ananitoa suruali, ananipeleka kwa kitanda, ananitumia nyuma ama ananitumia mbele. Na hiyo imekuwa ikiendelea mum kutoka mwezi wa tatu hadi saa hii imekuwa anko yangu akinitumia. Wakati aliniambia hivyo, nilihisi uchungu sana kama mzazi na nikawaza kuchukua hatua na nikaonelea ni vema hatua ya kwanza ikuwe kuripoti polisi na nipeleke mtoto wangu hospitali.
Sawa. That's okay.
Sasa niko darasa la nne. Sasa nimekuja nikafika darasa la nne, na nikifika hapo napata mi sitosheki mimi nikaja babu yangu kwanza aliniuliza alinipea sweet na akaniambia kesho ukuje kwangu mama na baba wakienda.
Na mimi nikafanya hivi tu, nikamwambia hapana, but sikutoa sauti, nilizungusha shingo tu. Na nikimaliza kumwambia hivyo akaniambia naona wewe unakataa tu, lakini ni sawa. Akiniambia hivyo mimi nikaja ukapata mimi sitosheki, nasikia hivyo niseme nisiseme, hapana. Na sasa nikiwa kwa darasa nikawaza sana, nikauliza niambie mwalimu, nimwambie aambie mamangu ama nifanye aje. Lakini nikasema hapana, huyu mwalimu kwa sababu ametufunza venye tutasemanga, mtu kama huyu akituambia hivyo, wacha mimi nisiseme. Na tukaendelea hadi nikaenda darasa la tano lenye niko sasa. Anko yangu ananifanyia hivyo tu. Tukiendelea hivyo, mi mamangu akakuja, ni juzi, akakuja akaniangalia, alinipata tu nikilia mimi, nikijiuliza mi nimwambie nisimwambie. Na sasa venye aliniangalia nikamwambia. Nikimaliza kumwambia, akaenda akauliza babi yangu. Babi yangu akasema ni kuwekelewa, yeye hajafanya hivyo. Na akisema hivyo mi nikaenda nikamweleza, akaniambia nitoke hapo, niache kumpigia kelele. Na mi nikatoka. Na mamangu nikawaacha hapo tu wakitetanisha. Babi yangu akasema atakatakata mamangu, mara atamchapa, but mi nikaomba Mungu tu anisaidie. Na mi nikaenda kwa kitanda nikaomba. Na nikimaliza kuomba mamangu akaja. Sasa venye alikuja akaniambia ataenda anipeleke nipimwe na kwanza tutapitia kwa police station. Na akafanya hivyo. Nikaenda nikaeleza mama mwingine, sijui nilisikia akiitwa sijui Stella, sijui nani, simjui jina lake. Nikaenda hapo police station yenye tulienda. Nikamweleza na nikimaliza kumweleza tukaenda tukapanda gari tukaenda Machakos. Tulivyoenda Machakos tukachukua barua nikapimwa, na venye tulichukua barua na tukapimwa, mamangu akaambiwa turudi tena leo. Tulivyorudi mi nikapimwa ama niko na HIV, nikapatikana niko sawa mimi. Sasa kuna pahali nilikuwa nimesahau. Na anko yangu sasa alianza 2016 na hakuna kitu alinipea. Akaja sasa sijui ni 2017 ama akanifanyia hivyo, tukaendelea hadi 2019, tukaendelea hadi 2020. Sasa 2017 vile alianza alinifanyia mara mbili, na akinifanyia hivyo sasa akanipa 20 shillings na akaniambia nisiseme, na nikisema nitampea pesa zake na nyingi mbele ya hizo. Na mi nikasema sitasema. Na tukaendelea tu tukiendelea sasa, akiendelea na kunifanya hivyo, hakuwa ananipea pesa, lakini alikuwa ananipea kama ngomba, PK, vitu kama hizo. Sasa tamtam alikuwa ananipea akimaliza kunibaka. Na tukaendelea tu hadi 2020, kutoka 2017 hadi 2020. Mamangu nikakuja nikamwambia vile aliniangalia, nikamwambia, na anko yangu vile alisikia kuna mkutano ambao walikuwa naenda babi yangu na anko yangu. Sasa anko yangu sijui pahali alienda, alijificha, sijui pahali alienda.
Na nikuulize sasa, hakuna kidogo
Hakuna mtu alikuwa na
hivi hello.
Kuna mtu alikuwa amenifanyia hivyo, but nilikuwa naumwa na jino, napata si nakaa hivyo, sitaki chakula, nasikia kama naumwa na tumbo, ni kama siumwi na tumbo, napata sijisikii mimi. Nasikia kiu, nikinywa maji, nasikia sitaki maji. Saa mi napata mi najiuliza inaweza kakua ni hiyo shida tu ya kubakwa. Mi nikaanza kulia na nikawaza sana, nikasema nitauliza nani, nikashindwa mtu wa kuuliza. Nikishindwa nikakuja nikaambia mamangu akiniangalia, nikamwambia na nikamweleza shida yenye niko nayo. Nikimweleza sasa akaja akaniambia nitaenda nipimwe. Akiniambia nitaenda nipimwe, nikapimwa, nikapatwa niko sawa. Mimi ni msichana ambaye niko na umri wa miaka 11. Niko darasa la 5.
Niambie ilitokeaje?
Mimi nataka kueleza vile nilikuja, venye ilikuwa na hii yaani case, kuna case nataka kueleza. Babu yangu alikuja, tulikuwa tumeachwa nyumbani tukiwa wawili na sistangu. Sasa mamangu na babangu walikuwa wanafanya kazi Kanya juu. Sasa sistangu akatuma sweets na mimi nikaachwa hapo. Babu yangu akaniuliza, nataka kudungwa pahali? Mimi nikamuuliza pahali wapi? Akaniambia kuja nikuoneshe. Nikamuuliza unanidunga na nini? Akaniambia kuja nikuoneshe wewe, achana na maneno mengi. Mi nikaenda kwa nyumba kwake, akaniambia, akanitoa suruali na akaniambia nilale kwa kitanda yake. Na nikafanya kama alivyoniambia. Kifanya hivyo akanibaka. Akimaliza kunibaka tukaendelea tu. Akakuja sistangu akaleta sweets, tukala, akanipea mbili na yeye mbili na sistangu moja. Akitupea tukala na tukakaa. Na akaniambia nisiseme kwa maana nikisema nitamrudishia sweets zake na atanichapa nikisema. Na tukaendelea. Akamaliza siku moja na siku ya pili akanifanyia kama alivyonifanyia siku ya kwanza. Na alikuwa akinifanyia hivyo mwaka jana 2019. Na sasa yeye akimaliza, hapana, anko yangu ndiye alianza na kunifanyia hivyo 2016 mara moja tu. Tukakuja hadi 2019 babu yangu akaja akanifanyia hivyo. Na anko yangu sasa akaendelea kutoka 2016. Hiyo mwaka ingine 2017, 2018, 2019 hakuwa ananifanyia hivyo. Tukaendelea tu, huyu anko yangu hakuwa ananifanyia hivyo. Tukaendelea hadi 2020. Sasa ndivyo aliendelea na kunifanyia hivyo. Akaendelea sasa hadi nikakuja darasa la 5. Nikifika darasa la 5 mamangu unapata mimi sitosheki.
Aya, ondoa.
We, hebu pea enda pale chini kidogo. Ndio huyo anakuja. Miaka.
Kanaweza.
Panda, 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 panda. Tunakamata mtu mkubwa.
Hebu tufungulie.
Umemaliza? Ni hapo kioni.
Onekana hapana. Haiwezi onekana.
Inua kidogo, inua hii. Boss, inua hii taa ifike hapo.
Driver pale hapo wapi? Apige reverse.
Sisi tukapindukia hapo kwa boma. Maana hapo ni
Kuna mahali hapa.
Simu. Owe. Tena nipige picha moja. Kuna mbinyo.
Kase. Tuteremke pale chini upindue ngari.
Shamba.
Wapi driver kwa
Pindua ngari utupate hapa.
Ingia, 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 ingia.
Ah, teremka gari tuone.
Tuondoe kosi. Usikunza mawa ano kunza mawa. Nikitokua basi.
Ona wetiwa na kamera banza. Tawiza kitwa thingi naona hata yapo.
Wewe dereva, hai waangalie.
Sawa, usino. Sawa.
Yes, sawa.
Sisi tuko chonjo. Mumeweka handcuff.
Iko sawa.
Ingia, ingia bwana.
Yes, sir.
Mulika ukileta.
Hiyo itakuwa channel gani?
Eh?
Itakuwa channel gani?
Zote.
Gani? Yeba.
Nilikuwa nataka kuwafungulia.
Komanda funga. Sasa bado ya kazi yake ya
Miro yangu sasa. Baraka, baraka, baraka.
Kabisa.
Unajua utasimama mbele ya Mungu kuuliza.
Eh.